Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Ukosefu wa viuatilifu bora umewalazimu baadhi ya wakulima kutumia njia za kienyeji zikiwemo za majivu na mkojo wa baadhi ya wanyama kama sungura kuulia wadudu wanaoshambulia mazao. Wakizungumza na waandishi wa habari waliotembelea mashamba yao katika ziara iliyoandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali inayosaidia wakulima wanaojihusisha na kilimo cha umwagiliaji ya Tanzania Horticulture Association TAA, baadhi ya wakulima wamesema wanalazimika kutumia mbinu hizo baada ya viuatilifu vinavyotolewa kutoua wadudu.
Nimekuwa nikisumbuliwa na wadudu kwa muda mrefu sana, mpaka alipokuja mkulima mwenzangu na kupitia pia nimeconfirm kwa TAHA jana tulipokuwa kwenye kikao, kumbe mkojo wa sungura ni kiuatilifu ambacho kinaua wadudu. So kwa miezi mitatu iliyopita, sasa hivi miezi mitatu sasa nimekuwa nikitumia mkojo wa sungura, una dilute na maji 1 to 10, alafu tunapiga, na unaona papai zina afya nzuri tu, wadudu hawapo, na ilikuwa ni tatizo kubwa sana la hiyo. Ya tatu, kama mtu atataka kutumia madawa ya dukani ni vizuri kuwa mwangalifu. Kuna madawa feki. Jana tumesikia kuna watu wanauza omo, wengine wanauza chaki, wanadanganya wakulima kwamba ni dawa. So ni vizuri kuwasiliana na mabwana shamba na haswa wa TAHA ili upate jina sahihi na duka sahihi la kununua hayo madawa. Otherwise unaweza ukapata hasara kubwa sana.
Mbali na kilio cha viuatilifu, pia wakulima hao walilalamika kukosekana kwa wataalamu wa kilimo, hali inayosababisha kuajiri kutoka nchi jirani ya Kenya, huku akiiomba serikali kutoa ajira nyingi kwa waliosomea masuala ya kilimo.
Changamoto kubwa nilizozipata wakati naanza ilikuwa ni upande wa wataalamu. Kwa kweli hatukuwa na wataalamu hapa, lakini bahati nzuri niliweza nikapata mtaalamu kutoka Kenya, agronomist mmoja ambaye ndio tulianza naye katika hiyo eka 2.5.
Pamoja na wakulima hao kuelezea changamoto hizo, lakini je, ni ipi faida ya kilimo cha mapapai kwa wananchi?
Sasa hivi mtazamo wa dunia kuna kitu kinaitwa One Health. Hiyo inamaanisha kwamba kuna multidisciplinary approach ya kujaribu kutatua changamoto za kiafya ambazo ni nyingi. Kuna maradhi ya binadamu yanasababishwa na wanyama. Sasa madaktari wa wanyama na madaktari wa binadamu lazima iwepo mahali inawakutanisha pamoja. Kuna wakulima, kuna maradhi fulani yanasababishwa yani ni nutritional problem. Mojawapo hizo ni vitamins, protein, vitu kama hivyo. Hapo mkulima ni lazima akae na daktari ku address hivyo vitu. Kwa mimi baada ya kuwa nime specialize mambo ya public health, niliona kuna opportunity kwenye kilimo kwamba kama daktari, kumbe kuna issue nyingi naweza nikazi address. Kwa mfano issue za vitamins sasa hivi ni issue kubwa, sio kwa watoto tu, hata kwa watu wazima. So mimi niliopt kwamba ninaweza nikajiongezea kipato kwa kulima papai, lakini wakati huu nina address challenge ambazo zinahusiana na afya.
Bwana shamba wa mkoa wa Mwanza, Wenceslaus Joseph, ameelezea umuhimu wa kuchagua mbegu bora za mapapai na kuwataka wakulima kuzingatia elimu wanayopatiwa na wataalamu.
Ambazo tunazipromote teknolojia za mbegu bora ambazo ni chotara. Pili, tumezingatia shelf life, yani unapovuna mazao yanakaa kwa muda gani kabla hayajaharibika. Kwa hiyo kwa mbegu ya Malkia iko vizuri. Tatu, size. Kama mkulima atakuwa ameanza kupata product nyingi ambayo anaweza kuexport nje, Malkia ni iko vizuri kwa kutokana na size yake.
Kuna recommended size,
Kuna recommended size ya kuexport especially kwa papai. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu kwa nini tumeenda kwenye hiyo variety ya Malkia.
TAA ni taasisi ambayo inajihusisha na kuwashauri wakulima namna ya utumiaji wa mbegu bora na zenye matokeo chanya. Kwa mujibu wa meneja wa mawasiliano kutoka taasisi hiyo, Aman Ezlon, anabainisha kuwa upatikanaji wa mbegu bora na ubora wa zao unachangia upatikanaji wa masoko nje ya nchi.
Wewe umezaliwa mjini, ndio maana una passion ya kilimo.
Subscribe MCL Digital.